Timu ya madaktari bingwa watatu wa kisukari, saratani ya matiti na tezi dume ikiongozwa na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi inatarajiwa kuwasili wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma tarehe 25 Julai mwaka huu, ambapo itaweka kambi ya siku tatu kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa magonjwa ya saratani, tezi dume, kisukari, tezi dume na saratani ya matiti kwa wanawake. Ujio wa madaktari bingwa hao katika wilaya ya Namtumbo umetangazwa na mbunge wa jimbo la Namtumbo Vita Kawawa alipokuwa akiongea na waandishi wa habari katika kituo cha afya Mputa wilayani Namtumbo.
Profesa Janabi atawasili hapa wilaya ya Namtumbo kwa kambi ya siku tatu, ambapo pia kwa taarifa iliyotolewa na mbunge hapa anasema atakuja na madaktari bingwa wengine tena.
Profesa Janabi, naomba niwatangazie, ameridhia, analeta madaktari bingwa watatu, mmoja wa aina tatu, mmoja kwa ajili ya saratani ya wakina mama ya maziwa na njia ya uzazi, lakini ya pili kwa wale wanaume wenye shida ya tezi dume, anakuja daktari bingwa wa kutambua na kutibu na kushauri magonjwa ya tezi dume. Lakini la tatu anakuja daktari bingwa wa sukari ambao watafanya kazi yao, kambi yao itakuwa siku tatu hapa, na kituo walichopangiwa ni kituo cha afya kilichopo kata ya Msindo au wanaita kituo cha afya Mtakanini, kuanzia tarehe 25, na kituo kile kitakuwa karibu pia na Songea mjini. Kwa hiyo wananchi wote wa wilaya Namtumbo waliokuwa karibu na kituo cha afya kile cha Mtakanini kilichopo kata ya Msindo, lakini pia wananchi wote wa Songea manispaa na Songea vijijini, nao wote wenye shida ya sukari, wenye shida na dalili za tezi dume au wenye shida ya tezi dume, mnakaribishwa kuja kuwaona madaktari bingwa hao kuanzia tarehe 25 mwezi huu Julai. Karibuni sana. Na huduma hizo za madaktari bingwa hao wa moyo, wa tezi dume, kansa ya kina mama ya matiti na shingo ya uzazi, lakini pia sukari. Kwa hiyo matibabu hayo pia yote yatatolewa bure. Yameratibiwa vizuri na ofisi ya mbunge kushirikiana na hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Matarajio makubwa ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma hasa wilaya hii ya Namtumbo ni kumsubiri Janabi na jopo lake ambalo litawasili hapa tarehe 25 mwezi huu wa saba kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu na kuibua changamoto zingine zile ambazo zinawakabili wananchi wa hapa wilayani Namtumbo. Kutoka katika kituo hiki cha Mputa kilichopo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.